Hey, y'all, come look at this.
Bwana, kuna clip moja ambayo Friji Bovu alizungumzia kuhusiana na wewe kwamba unatumika kuichafua klabu ya Simba. Sasa hebu sikiliza hichi kipande kidogo.
Anaye kabisa anazo.
Ngoja.
Sasa ndio hii Mchome anavaa jezi ya Simba. Jezi mpya zote anazo. Anaye kabisa ile home kit, anaye away kit, ana third kit. Mama zote anazo. Mpaka za kimataifa anazo.
Ah, nimeiona hiyo klipu, nimeiona.
Zote ni quality.
Unajua si David Pasco?
David Pasco Friji Bovu.
Kijana wangu. Kijana wangu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao nimewapa ruhusa waniseme ili angalau wajibusti kidogo. Friji Bovu ni miongoni mwao. Mimi sikufichi. Kabla ya kunisema waga wananipigia simu, Mchome, tunataka tufanye hivi, naambia fresh.
Ndio.
Unajua huyu ni aina ya sijui ni mwandishi, sijui ni mchambuzi, sijui ni presenter, sijui ni mwimba kwaya au mtu wa dini.
Ndio.
Lakini mimi nimemfahamu Friji Bovu kupitia kwenye matamasha ya Mwamposa. Kwa hiyo mimi nikaa najua ni mtumishi, kumbe ni mchambuzi.
Ndio.
Baada ya kumtambua kapoa. Umeelewa?
Ndio.
Nikaa namuona sana kwenye safari za Simba. Sana.
Ndio.
Nikaa najua ni shabiki wa Simba. Kwa nikaa namjua Friji Bovu huyu kama mwimba kwaya na mfanyakazi wa kanisani kwa Mwamposa, na nikaa namjua ni shabiki wa Simba, lakini baadaye katika kumfuatilia fuatilia nikagundua kumbe ni presenter, ana kipindi chake pale kanisani.
Ndio. Ndio, ndio.
Sijui ni kanisani kwa Radio Mwamposa ile. Lakini alichokifanya ni kitu kizuri, ni ule muendelezo. Mimi nawapenda.
Ndio.
Yaani hawa vijana wangu wanafanya kazi nzuri sana. Hawa na mashabiki wale baadhi wanaonisema, amini usiamini, wanafanya kazi ambayo nawatuma.
Mama we.
Hii kazi nawatuma wafanye. Ni vijana wangu wana trend.
Kwamba kina Friji Bovu na wachambuzi wengine ni miongoni mwa vijana wako ambao unawapa kazi.
Wananiomba kwamba Mchome tusaidie tu trend. Mwanangu, ngoja nikwambie, uhalisia watu hawataki kukubali. Hawa watu washapoa. Yaani ukiona una followers let's say 300,000, ukipost unapata comment 5, ina maana followers yako wewe ni fake, hawakuelewi. Sasa ili uonekane kwamba angalau unaona post cha maana, lazima umzungumzie Mchome. Ndio hicho kinachotokea. Ana followers wengi, ili apate comment hata 200 lazima anipost mimi. Sio, unanielewa? Na imefikia moment alikuwa ana download kila content yangu, anauliza leo hujaposti? Naambia nishaposti, leo hujaposti, unanielewa? Naambia nimepost, kachukua kwenye page. Kuna zingine ana copy, ana paste. Kwa hiyo ni vijana wangu.
Oh my God! Wow!